Ukisikia Mbogolo inatajwa, nini inakuja kwa akili yako?
Maajali tayari.
Eh?
Maajali, maajali.
Majali tayari. Ya mtazamaji wa FocusBar TV, leo tuko eneo fulani hivi lina umaarufu wake fulani, linaitwa Mbogolo. Mbogolo ni eneo moja ambalo kama wewe ni mkazi wa Kilifi ama wa Mavueni, then utakuwa unafahamu zaidi sifa ambayo Mbogolo inakuwa nao. Ni sehemu ambayo imekuwa sana kwenye vichwa vya habari kwa mambo ya ajali. Ni black spot, wako kunafanyika ajali nyingi sana, na kama unavyojua saa hizi kumekuwa na hizi issue za kwamba wamesema wamekuwa wakipokea miili kutoka kwa kanisa ya Ezekiel. Mbogolo kama Mbogolo, kama unavyojua ama nilivyokuambia, ni eneo ambalo kumekuwa kufanyika ajali nyingi. Hapo chini tutatembea kidogo, tutakuonyesha kuna kama daraja ama mto hivi. Hiyo ni sehemu ambayo siku zote miaka yote kumekuwa na ajali zinafanyika na ni ajali ambazo zinakuwa very fatal. So mwanaume hapa alifikiria vizuri, akaona hii ni fursa nzuri ya biashara, naye akaja akajenga hospitali, si hospitali, funeral home hili eneo ambayo inaitwa Milele Funeral Home. Upande wangu wa kulia labda unaweza ukaiona, ndio hiyo hapo. Alafu Pastor Ezekiel kama alivyosema kwenye clip ingine, nitajitahidi nikuonyeshe hiyo clip, ni kwamba alishangaa kwa nini mtu akuje ajenge funeral home mahali hapa bila kujenga hospitali ama dispensary ama huduma zote za afya. Kulingana na yeye sasa, anasema alikuja hapa akanyunyiza maji ya upako ili kuhakikisha kwamba hii funeral home inakufa. Watu wamekuwa wakianza kuunganisha dots kufikiria kwamba labda ni juu ya hiyo ndio maana kituo hiki kilijitokeza juzi kusema kwamba wamekuwa wakipokea miili kutoka kwa kanisa la Pastor Ezekiel. Lakini sisi kama sisi hatutaki tu tuende na hilo, lakini tutatia juhudi kuona kwamba tunapata mhudumu hapa ama tunapata uongozi hapa, CEO hapa, tuongee naye tujue hivi ni ukweli tuhuma hizo ambazo ziko za kusema kwamba wanapokea miili kutoka kwa Ezekiel ama la. Na zaidi yeye mwenyewe ndo atatujulisha ukweli halisi ulipo, kwa sababu sisi kama sisi tunasimamia haki na tunajitolea kuona kwamba tunakuletea habari ambazo ziko na ukweli, habari ambazo zimetoka kwa mashinani kwenye vyanzo vya habari. Hatutaki tuende na yale mambo ambayo yanapatikana katika mitandao. Ndio maana tumefanya juhudi, tumekuja hadi mahali hapa. Bahati mbaya tumefika, tumeambiwa mwenye anaweza akaongea na sisi hayupo, lakini bado tutakuja tena hapa kesho kupata taarifa kamili kutoka kwa msemaji wa kituo hiki ama institution hii ama taasisi hii ya kuhifadhi miili. Kwa sasa kwa upande wangu wa kulia labda unaweza ukaona taasisi yenyewe. Hapa ndio pale ambapo kunaitwa Milele Funeral Home, na ilijengwa tu mahali ambapo kuko tu strategic. Ajali ikifanyika pale chini, then wanaweza wakachukua mili na kuiweka. Kwa hivyo labda ni akili zaidi ya kibiashara, lakini twende na mimi nikuonyeshe hapo chini Mbogolo. Mambo vipi bro? Poa poa poa. Wazi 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 wazi. Twende na mimi nikuonyeshe River Mbogolo ama Mbogolo, pale mahali ambapo ajali nyingi zimekuwa zikifanyika miaka yote. Kama ni mkazi wa Kilifi basi utakuwa unajua Mbogolo, ama kama ni mkazi wa Mombasa utakuwa unajua Mbogolo, kwa sababu ajali ambazo zinafanyika mahali hapa sio ajali za kitoto. Ukisikia ni ajali imefanyika Mbogolo, ujue ni maisha yameenda, tena si kwa uchache, kwa wingi tu. Wacha niongee na wanangu hapa. Alafu mambo vipi brother? Samani kidogo tumesimamisha bwana. Unakuita nani bro?
Mimi naitwa Juma.
Juma. Na wewe?
Hussein.
Hussein. Na wewe?
Juma.
Juma. Ukisikia Mbogolo nini kinakuja kwa akili?
Ukisikia Mbogolo
Si ni wageni bro huku.
Eh?
Ni wageni.
Nyinyi ni wageni eh? Oh, ukisikia Mbogolo hao ni wageni.
Sisi ni wageni bro.
Hapo hapo. Wazi wazi. Hao ni wageni hawajui. Wacha tutafute watu wengine tuwaulize huku hali ni vipi? Ukisikia Mbogolo inatajwa, nini inakuja kwa akili yako?
Maajali tayari.
Eh?
Maajali, maajali.
Majali tayari. Mbogolo ukitajwa Ni maajali.
Maajali, yani maajali.
Wewe unakaa hii area sehemu gani?
Eh, Hujuma Mavueni.
Mavueni huko.
Ah.
Lakini wewe bado unatembea tembea hadi huko.
Ah.
Mbogolo iko wapi kutoka hapa?
Mbogolo iko hapo chini tu.
Iko hapa chini.
Ah.
Lakini unasema Mbogolo kitajwa
Ni city ambayo nani maajali tayari kwa kichwa yangu inakuja tayari kwa Mbogolo mahali pa maajali.
ajali. Oh, okay.
Mm.
Aha. Na hapa ndo tuko Milele.
Milele hapa Milele hapa. Mm.
Aha. Niaje bro? Okay. Naona ili kwa hivyo hii mochari ilijengwa mahali kuna majali majali.
Eh, ni mahali kwenye kuna majali majali. Nashindwa hata kwa nini alijenga mochari hapa, angejenga tu hata hospitali ndio watu wakifanya ajali hapo wao wanakuja hapo si.
Eh.
Mm.
Sawa sawa. Umesema unaitwa Ronald.
Naitwa Ronald mimi kutoka Pingilikani huko hivyo.
Ah, sawa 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 sawa. Wacha tuongee, tutafute wenzako tuongee nao tuwaulize nini kinakuja kwa kile ukisikia jina Mbogolo.
Mm. Ah, sawa sawa.
Ah, pamoja. Ehe. Mbogolo mtazamaji ni hapa chini, twende na mimi kuonyeshe. Twende na mimi kuonyeshe. Ah, wako busy kidogo, lakini kuja na mimi kuonyeshe vizuri. Alafu tutajua tunachoongelea. Mashikamo. Mwendeleaje mama? Mnaishi huku?
Wapi?
Mnaishi ile eneo? Madam, wanakuita nani madam?
Santa.
Santa. Nakuuliza, ukisikia Mbogolo nini kinakuja kwa akili yako? Ukisikia tu mtu ametamka Mbogolo.
Si Mbogolo ama?
Nini kinakuja kwa akili? Hakuna kitu eh?
Mm.
Mashikamo. Mbogolo ikitajwa nini inakuwa kwa taarifa? Eh? Mapya hajui. Tena hujui eh?
Sijui.
Ah, wazi. Angalau tumepata wawili wanasema hawajui. Ukisikia Mbogolo hata hakuna kitu kinakuja kwa akili. Wacha twende. Kuja na mimi nikuonyeshe sasa pale daraja lipo. Daraja liko hapo chini, lakini lazima nikuonyeshe leo. Kuja bro, tuongee. Mambo vipi bro?
Poa.
Uko fiti eh?
Chonjo.
Wazi, wanakuita nani bro?
Naitwa Baraka.
Baraka.
Ah.
Aha, Baraka ni mkazi wa huku.
Ah, no.
Oh, okay. Ukisikia Mbogolo nini kinakuja kwa akili?
Hmm?
Ukisikia Mbogolo ni inatajwa nini inakuja kwa akili?
Ah. Mbogolo kuna milima milima mingi hivyo.
Mhm.
Ah.
Mbogolo ni wapi?
Mbogolo ni hapa chini hivi. Hii area hii tayari.
Aha. Ni area hapa.
Ah.
Nini kinakuja kwa akili ukisikia imetajwa? Kitu ya kwanza tunagonga kwa akili.
Na sasa tu yenye na ring kwa akili wana ajali ajali sana hivyo kwa wingi.
Ajali ajali kwa wingi.
Ah.
Ukisikia Mbogolo imetajwa ni ajali ajali inaringa kwa akili.
Eh, ukisema Mbogolo mtaji afikiria tu issue na ajali mwanzo.
Bro, kuja kuja kuja, wacha niongee na mwenzako pia.
Sasa.
Nyinyi ni waendeshaji bodaboda huko eh? Aha. Na mambo vipi bro?
Poa.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Samuel Baraza.
Samuel Baraza.
Yeah.
Wewe ni mkazi wa huku?
Mimi nakaa cooperative.
Oh, ukisikia Mbogolo imetajwa nini inakuja kwa akili? Haraka haraka.
Mbogolo ikitajwa.
Eh. Haraka haraka inakuja nini kwa akili?
Mbogolo ikitajwa, kitu cha kwanza ni huu mteremko huwa ni mbaya.
Ehe.
Kitu kingine ni hii mochari hapo.
Ehe.
Ndio ni shida. Sasa vipi mochari iko hapa na ujue hapa kunafanyika ajali sana.
Hapa chini.
Sasa unaweza pata ajali imefanyika hapa na huyu mtu hata hakuna hospitali hapa nini na kuna mochari.
Ehe. Eh.
Sasa unashangaa hii mochari inafanya nini hapa? Sasa yeye amechukulia maisha ya watu ni biashara. Hiyo ndio shida.
Lakini si hivyo ndio inakuwa.
Hapana. Sasa ujue kuna hopes unaweza pea watu in life.
Eh. Eh.
Mjenge hospitali, mtu akijua hata nikiumwa manze nitakuja hapa.
Uh-huh. Mm.
Lakini kuna mwenye anasema huyu naye amejenga mochari. Sasa mtu akiona tayari ni mochari, jua anashtuka na panic tayari sasa.
Lakini recently amesema, inasemekana amekuwa akipokea mili kutoka New Life huyu jamaa. Hivyo ndo alisema juzi kwamba anapokea mili mingi sana kutoka New Life Church.
Hiyo sina uhakika kwa sababu ile nayo ni part ingine.
Mm. Oh.
Ile sina uhakika kwamba anapokea kutoka. Unajua huku nako mazishi ni mengi.
Huko kuna kumazi.
Sasa unashangaa watu wengi ndo wanakufa huku. Sasa labda hata mtu ametoka huko anazingizia kanisa tu.
Oh, okay.
Sasa ujue usije ni wafanye uchunguzi mwanzo, si ati inatoka, wasiseme tu ati inatoka New Life.
Mm. Mm. Shukran bro kwa mchango wako. Asante sana, tumeshukuru. Pamoja pamoja. Tuachane ongea na mzee wetu hapa pia. Atoe ya kwake. Mzee. Habari gani mzee wangu? Kwa vizuri eh? Njoo tuongee na sisi bro. Wanakuita nani bro? Ongea na sisi, ongea na sisi. Unaogopa? Ah, sawa. Mzee wetu ameogopa.
So mtazamaji, kama unavyoona huku ndio Mbogolo. Huku ndio Mbogolo na milima milima ndio hivyo, kama vile ule jamaa amesema kwamba akisikia Mbogolo inatajwa anaona milima. Alafu hapo chini ndio hiyo bridge, ajali nyingi hufanyika. So parefu kidogo, kwa hivyo utajitahidi tembea na mimi, lakini kuna daraja inajengwa sasa hivi. Labda kitu kimoja ambacho nataka nieleze kidogo. Hii sehemu kwanza, hapa kuna mlima, alafu mbali na mlima kwenyewe bado barabara ilikuwaga imepinda. So sababu ambayo inasababisha hili eneo linakuwa na ajali nyingi ni kwa sababu gari kwanza kama inashuka kwanza ni mlimani na bado still barabara inakuwa imepinda. So mara nyingi kumekuwa na watu wanaendesha gari vibaya, kama mtu anatoka kwa kasi juu huku hivi, anakuja anashangaa anapata na gari nyingine hapo inapanda hapo tu kwenye kuna kona, ndo katika hali ile ya kujitetea anabidi ajiondoe kwa barabara. Akishajiondoa kwa barabara anajikuta ameingia ndani ya mto. So siku zote ukisikia ajali imefanyika Mbogolo, huwaga ni ajali nyingine mbaya sana, huwaga ni ajali nyingine mbaya sana. Na labda kibiashara tu ndo mwanaume hapa aliona hii ni fursa, akaamua badala aende akajenge funeral home mbali, bora iweke mali hapa, na ndio maana aliweka hapo kama kawaida. Mambo vipi bro?
Sasa
Ongea na sisi rafiki yangu. Wanakuita nani bro?
naitwa Patrick.
Patrick. Mzee wangu, ukisikia Mbogolo imetajwa nini inakuja kwa akili yako?
Mbogolo ikitajwa husema ya kwamba kwa akili yangu kunasemekana mambo ni mazuri, yanakuja yanatengenezwa.
Mambo kitajwa mambo ni mazuri.
Maana Mbogolo huwa ni hatari wakati mwingine.
Mbogolo ni hatari. Lakini kwa sasa hivi unasema mambo ni mazuri yanatengenezwa.
Mambo yanatengenezwa. Saa hii kunakuwa kuna pona kidogo.
Oh, okay. Lakini miaka yote Mbogolo ilikuwa ikitajwa
Ni mambo hatari.
hatari, ajali.
Ajali.
Okay.
Ajali zilikuwa zinafanyika sana.
Naona mliekewa Milele.
Milele.
Milele ni kwa ajili ya hiyo ama
Milele ilikuwa ni kwa ajili ya maiti.
maiti zile zinatoka hapo chini ama zozote tu?
Hapo zinatoka hapo hii kwa hii barabara.
Oh, maiti za hii barabara ndio wakaja wakajenga hapo.
Wakajenga hapa kwa sababu kulikuwa kunaonekana kwamba watu wakitoka hapa wanaenda Kilifi, lakini saa nyingine hawafiki. Sasa hiyo ikawa ni kama biashara.
Watu wanaenda Kilifi lakini hawafiki, so inabidi wakawekewa.
Wakaekewa hii sehemu ili wakiwa wamefariki au wamekufa, wamepata hiyo accident, wawe wanapelekwa tu hapo karibu.
Wanakutana na mzee wangu.
Naitwa Patrick.
Mzee Patrick ameongea kwake maoni yake, amesema kwamba hii iliwekwa kwa sababu ya maajali ya hili eneo.
Ndio. Ndio.
Tumeshukuru sana mzee wangu, shukrani.
Amen.
Mzee Patrick amesema, ameongea mambo. Bwana boss, mambo uko fiti eh? Ongea na mimi, ongea na mimi. Wanasema Mbogolo, Mbogolo ikitajwa nini nakuja kwa akili yako?
Mbogolo.
Simama hapa, simama hapa na mimi, simama hapa na mimi. Gari nayo unaona sasa ile maneno waga yanafanyika hapa eh? Wacha tukae na wewe kwanza. Watu wana overtake kwa mlima, ana overtake kwa mlima na huko chini magari mengine yanapanda. Hii maneno ndio maneno ya Mbogolo sasa. Umeona eh? Maneno ya Mbogolo ndio hii. Tuliona kama tutachukua muda mrefu kupata mfano kamili wa kukueleza, lakini mfano ndio huo. Ana overtake kwa mlima na huyu pia anatusalimia vizuri maridadi kutoka kwa dirisha. Kuja na sisi tukuonyeshe. Ndio ujue Mbogolo, unaona? Wanaume wanapitana pale kwenye mlima na hapo chini kuna bridge. Nimeamua leo nikutembeze mitaa ya huku Mbogolo Mbogolo, mitaa ya Milele Funeral Home. Mnaiona kutoka hapa eh? Hebu geuka kwanza, onyesha watu Milele Funeral Home pale. Hiyo building iko blue hiyo. Hiyo ndo Milele Funeral Home. Alafu hapa chini kuna Mbogolo. Ilo jengo hilo liko blue hapo. Ehe, hiyo ndo Milele Funeral Home. Alafu unaona wanaume vile wanapitana hapo na kwa barabara na kwa kona eh? Maridadi. Alafu kuja na mimi ule mto sasa, ule mto ambao umekuwa ukiwa watu huku.
Ule mtu ambao ulijengewa Milele Funeral Home. Uko hapo chini. Kuja na mimi nikuonyeshe Mbogolo kama Mbogolo. Nimekwambia hapa patakuwa parefu kidogo, lakini uvumilivu tu kidogo, alafu mambo yanakuwa shwari. Unapata habari za ukamilifu, habari za utendeti, habari mashinani, habari kama burudani. Mimi kama mimi sitaki nikae pale kwa chumba changu nikuletee habari kutoka kwa mashine ama kompyuta tu, nikueditie vitu za ajabu ajabu pale nikuwekee. Mimi kama mimi ninakuja huku Mbogolo sasa. Unaona mtazamaji, eh? Hivyo ndo kunakuwa. Na hilo ndo lile eneo ambalo mambo hufanyika. Unaona? Ah, habari leo mzee wangu. Habari gani bwana? Safi sana. Mimi naitwa Focus. Ah, kuja tuongee. Mbona unaniogopa bwana?
Unataka sauti yangu?
Kuja tuongee mzee wangu, mbona unaniogopa bwana? Tuanze. So mtazamaji, hii ndo Mbogolo. Kutoka hapa hadi uko chini, hii ndo Mbogolo River. Unaona? Ah, bro. Mambo vipi bro? Kuja ongea na sisi bwana. Kuja ongea na sisi. Wanakuita nani bro?
Mimi naitwa Lucky mimi.
Lucky.
Yep.
Wewe ni mkazi wa huku.
Mavueni hapa.
Mavueni hapo.
Ah.
Ukisikia Mbogolo inatajwa nini inakuja kwa akili yako haraka haraka?
Ajali mbaya, kilimo mbaya.
Kuja huku. Tuangalie huku, tuangalie. Kwa ukisikia Mbogolo inatajwa, eh?
Mbogolo ni mahali ambapo barabara inakuwa mbaya, mahali pabaya, ajali nyingi zinafanyika.
Mbaya.
Lakini pia tunashukuru Wachina wanatutengezea bridge pale, mambo yazidi kuwa mazuri.
Oh, sasa Wachina walikuja wanaunda bridge.
Na wanatengeza bridge kama unavyoona, ili mambo yawe shwari. Kuanzia juu mpaka juu kabisa kule.
Lakini zamani ilikuwa ikitajwa Mbogolo.
Mbogolo, mafuriko ya maji, kuna mambo walikuwa wakivuka wakitusumbua mamba hapo kwenye huo mto hapo.
Mamba hapa hapa.
Na ajali mbaya barabarani, ndio.
Lakini sasa Wachina wanaunda.
Wachina wanaunda mambo shwari kama unavyoona bridge ile tanzia juu kule mpaka huku juu.
Na ukisikia Milele Funeral Home.
Milele wale ni watu wa kuweka watu mochari, lakini sasa ilifungwa na Pastor Ezekiel, ilifungwa na Pastor Ezekiel sasa.
Bro, wanasema huduma zinaendelea bro.
Hakuna huduma inayoendelea. Pastor Ezekiel alisema atatuombea mpaka ile ifungwe, na akaomba mpaka ikafungwa.
Akaomba.
Sasa tuko sawa.
Kwa hivyo Milele ilifungwa ama Milele inafanya?
Milele haifanyi kazi, ilifungwa. Ndio.
Haifanyi kazi.
Haifanyi kazi kabisa, Milele ilifungwa ile.
Yale ni majengo tu.
Yale ni majengo yamebaki pale. Sijui kama mbeleni watafanya nini, lakini kwa sahihi imefungwa ifanye kazi.
Umesema Pastor Ezekiel ndo aliombea?
Pastor Ezekiel ndo alikuja tuambia ataomba mpaka ile Milele ifungwe, maana tangu Milele ije vifo vilikuwa vingi sana huku area.
Huku area.
Lakini tangu Pastor Ezekiel aje pale mitangoni, aje afanye maombi yake, tunashukuru imefungwa, hakuna mali iliyo tena, hakuna vifo vingi tena.
Okay.
Ndio.
Tumeshukuru kuongea na wewe. Wacha tuongee na mzee wetu mwingine hapa, tujue maoni yake pia.
Poa poa.
Pamoja pamoja.
Safi safi.
Mzee wangu. Heshima yako mzee wangu. Wanakutana na mzee wangu. Habari ya leo mzee wangu. Wanakutana na mzee wangu.
Kunani?
Wanakutana jina lako. Swali moja tu. Ukisikia Mbogolo imetajwa, nini inakuja kwa akili yako?
Mbogolo ikitajwa.
Nini kwa haraka haraka tu nini inakuja kwa akili?
Oh, Mbogolo ni sehemu ambayo kuna mafuriko kwa mara kwa mara.
Mafuriko. Kuja huku kando kidogo juu gari huku naona inapanda kwa kasi.
Kidogo.
So ikitajwa kwanza mafuriko. Cha pili?
Ile mafuriko tena ni sehemu ambayo ina sana sana huwa magari yako kwa spidi na mara kwa mara huleta shida kwa ajili ya kuleta ajali hapa hapa Mbogolo.
Hapa hapa. Mbogolo ndo hapo chini.
Mbogolo zinafanyika pia, huwa sana sana kuna mafuriko ya maji mpaka yanafunga mto, watu hawezi kutembea, magari hawezi kupita.
Ajali hapo zinafanyika. Nasikia hata mambo wanatokea hapa wakati mwingine.
Hata mamba yako wazuri mara kwa mara hutokezea.
Okay. Na ukisikia Milele Funeral Home.
Home hiyo pia nayo ni sehemu mojawapo ambayo ni pazuri tu, lakini huwa kuna hali ngumu katika sehemu ya barabara. Ukipita hapo tu hapo mbele huwa kuna utelezi, Barabara haipitiki, magari yanakwama hapo hapo.
Milele Funeral Home.
Pia hapo Milele Funeral Home pia nao sana sana huwa kuna sehemu ambayo siwezi kuieleza kwa sana, lakini kile kidogo ambacho nakijua pale ni hayo tu.
Okay. Tumeshukuru sana mzee wangu. Tumeshukuru sana kwa mchango wako. Umesema wanakuita nani tena?
Haya, mimi naitwa Rama Kamadi.
Rama Hamadi. Asante sana mzee wangu. Wacha tuongee na dada zetu hapo. Dada zetu wanatoroka baada ya kusikia nizamu yao. Haya. Boda boda. Mambo vipi? Waze waze. So mtazamaji, mimi nataka niende na wewe mpaka nikuonyeshe kuonyeshe Mbogolo. Ule mtu hatari nikuonyeshe tu. Umeona? Sasa hizo stories zingine mambo ya maombi, ule kijana ametueleza kwamba Pastor Ezekiel aliona ile sehemu, roho yake ikahuzunika, akasema kumewekwa funeral home bila hospitali, akachukua maombi, akaomba na kile kituo ama ile funeral home ikafungwa. Umeona? Tetesi zimekuwa kwamba labda hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo ambayo Milele Funeral Home walijitokeza wakasema kwamba wamekuwa wakipokea mili kutoka kwa kanisa ya Pastor Ezekiel, ili labda ni tetesi, ni allegations, ili labda wakuwe wanalipizia ile deni lao la kusema kwamba wamefunga kituo na labda bado labda, lakini zaidi tutajua ukweli kesho. Kwa sababu tunatia juhudi ya kuona kwamba tunaongea na mhudumu ama msemaji wa Milele Funeral Home, alafu uhondo wote huo utopata hapa hapa tu. Baki na FocusBar TV. Hapa ndo tunakupa habari za mashinani, habari za utendeti kule zinakotendeka. Sasa mwanaume, hebu angalia sasa ajali vinapo kutendeka, matatu inashuka maridadi, na hapo pia kuna overtake inafanyika. Hii ndo Mbogolo, hiyo ndo Mbogolo. Mwanaume anapanda kama amechoka hivyo, na huku juu kunatoka kitu kinatoka kimetumwa, wanakuja wanafanya mambo hapo, na hiyo yote tunasema ishindwe. Ishindwe kabisa, hiyo maajali ishindwe kabisa. Lakini hapa mchina anafanya mambo yake. Hii kitu inaonekana kitatolewa huku na kitapanda juu kwa juu hivi, na stori za ajali Mbogolo itakuwa ni basi, itakuwa zimeisha. Kuja na mimi, kuja na mimi. Bridge leo. Aha. Ah, mambo. Kwa vipi eh? Ah, wazi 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 wazi. Aha. Alex, wewe ni mkazi wa huku?
Eh.
Mkazi wa huku eh? Ukisikia Mbogolo imetajwa nini inakuja kwa akili yako haraka haraka? Mbogolo, Mbogolo, ukisikia Mbogolo nini inakuja kwa akili haraka haraka?
Hata siwezi elewa vizuri yani.
Wewe
Kuelewa kivipi yani? Na
ukisikia Mbogolo imetajwa nini inakuja kwa akili haraka haraka? Bro, wewe ukisikia Mbogolo imetajwa nini inakuja kwa akili haraka haraka?
Si accident.
Accident. Okay, ukisikia Mbogolo imetajwa kwa haraka haraka ni hapa huwa kunafanya ajali kwa wingi.
Ajali kwa wingi.
Ukisikia Milele imetajwa, Milele Funeral Home.
Milele sana pale kwapo si ni maiti.
Maiti.
Eh.
Maiti zote ama zile zinatoka tu hapo pekee?
Ah, si wote.
Sio zote.
Si zote.
Si zote. Oh, okay. Lakini iko tu how far iko mbali na hapa? Iko wapi?
Ah, hapo juu tu, si mbali.
Hapa juu tu.
Ah.
Okay, kwa hivyo hapa ndo ajali nyingi zinafanyika lakini iko hapo juu. Okay. Wanakuta nani bro? Wanakuita nani?
Roy.
Roy. Lakini sasa tunaona kuna ujenzi hapo endelea. Daraja. Wewe unaona chenye kinasababisha ajali zaidi hapa kilikuwa ni nini? Ni kasi, ni kwamba ni barabara ni mbovu ama nini nini?
Kwa mtazamo wako?
Ya depend, tegemea magari mengine ni mabovu wenyewe.
Oh, okay. So anakuja hapa anashindwa labda kushika mabreki nini?
Kushuka namna hiyo, alafu barabara pia nasababisha.
Barabara. Oh, okay. Lakini kwa vile bridge sasa inajengwa vizuri hivi, kwa mtazamo wako unaona itasaidia kidogo?
Itasaidia. Itasaidia.
Sawa. Tumeshukuru sana kuongea nawe bro. Pamoja. Wazi wazi. Hayo ni maoni ya wakazi wa Mbogolo. Sisi tunaendelea. Shikamoni. Gari zinasimama hapa za kwenda Mombasa. Oh, okay. Kwa hivyo mnazisubiria? Ah, sawa sawa. Sisi tunaangalia barabara. Nasikia bridge inajengwa huku Mbogolo. Sasa tumekuja kuiona. Hata kumekuwa jioni, lakini bado lazima tuione. Tuione kabisa. Mtazamaji, labda bado naonekana ama sionekane juu kumesaini jioni, lakini vile unaniona sasa niko kati kati ya Mbogolo, ile famous Killer Bridge Mbogolo. So hii ndo ile bridge ambayo waga mvua zikinyesha kwa wingi maji hufurika yakajaa kote hapa na mengine yakapita na juu hapa. Hii bridge ambayo unaiona hii waga inafunikwa kabisa, maji yanavuka na juu huku yanapita huku juu, na Kilifi Mombasa ama Malindi Mombasa Road inakuwa imefungwa, haipitiki. Kwa sababu mtazamaji mwingine anaweza akajiuliza sasa hii Mbogolo iko wapi? Mbogolo iko katikati ya tuseme Kilifi na Mombasa. Hapo ndo kuna Mbogolo na hapo ndo kumekuwa na Mbogolo River siku zote, na ilikuwa ikijaa basi kwanza bridge inafurika, hapapitishi watu, lakini pili barabara ni mbovu, ajali waga zinafanyika sana ili eneo hapa hapa, unaona eh? So kwa sasa hivi ujenzi unaendelea, bridge ndio hiyo hapo. Naona kuna bridge ya kisasa kabisa hapo inakuja, na labda donda hili sugu la majali Mbogolo litakuwa limeisha. Donda sugu la majali Mbogolo litakuwa limeisha. Unaona eh? Aha. Nakuja nao kando kando ndio nisianguke. Unaona? So bridge mtazamaji ndio hiyo. Ujenzi ndio huo unaendelea. Black spot yenyewe ndio ilikuwa ni hii. Aha. Watu wakisababishana sababishana huko chini, huko juu, basi ajali zinaishia huko chini. Vifo vinafanyika huko chini. Unaona? Hakika kwa sasa bridge ya kisasa kabisa ndio hiyo hapo inajengwa. Tunaamini mambo kama hayo ya ajali yatakuwa yameisha. Sijui kama nipite tumalize huu mchezo kwa leo. Aha. Hii hapa ni bridge ya kisasa kabisa ambayo kwamba inajengwa. Aha. Nyingine upande wa huku hivi utajionea vizuri. Hii ni bridge ambayo inajengwa sehemu hii ya Mbogolo. So hopefully bridge hii ikisha kamilika, kwanza visa vya ajali hili eneo vitapungua, na pili usafiri utakuwa umeboreka zaidi. Kana FocusBar TV, ndio maana tunafanya kazi hadi mida kama hii. Jua limeisha, lakini tunataka tuhakikishe kwamba tunakuletea habari zilizo na ukweli, habari kutoka kwenye vyanzo vyake. Ndio kama hapa sasa Mbogolo Bridge ama the famous Mbogolo Killer Bridge, next to ama karibia na Milele Funeral Home. Naitwa Focus. Ah, brother, mambo kochonjo eh? Wazi wazi. Sasa gari za Mombasa hapa tunachukulia wapi?
Majaa.
Mama pale kwenye wale jamaa kwenye shida.
Wazi wazi, wacha tusimamishe pale. Tukikosa basi tukae kwa mguu sasa. Bridge ndio hiyo ndugu yangu. Sasa kama vile unaona hapa, hii ni bridge, lakini hapa hakuna barrier yoyote. Hapa hakuna barrier yoyote. Kwa hivyo kama unaendesha vibaya vibaya, ukija ukiingia hapa basi unakotwa hapo chini. Na hiyo ndio hali halisi ya hii bridge ya Mbogolo. Kaa vizuri hapo. Bridge ndio hiyo.